Tuko kwenye kipengele cha kumfanya Mungu kuwa kimbilio na faida zake. Kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ile ya 3. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Ndio mstari wetu ambao tumekuwa nao, na ndilo neno Bwana alilotupa katika yale maombi ya siku 21 nilipokuwa nikimuuliza Bwana nini kinaendelea duniani na sababu zake ni nini. Baada ya kuona kila mtu anaongea kwa namna yake juu ya kile kinachoendelea, katamani kujua kwenye moyo wa Mungu kuliko. Basi kile Mungu alichonisemesha ndio hicho ambacho tunaendelea nacho. Lengo ni kukuweka sawa wewe. Lengo sio kuweka sawa ulimwengu, lengo ni kukuweka sawa wewe mwanafamilia, ujue yale yakupasayo kwa nyakati na majira tulionayo. Bwana asifiwe. Tuko kwenye majira hatarishi. Biblia inanena wazi kwamba siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kwa hiyo zitakuwa ni nyakati hatarishi ambazo watakao kuwepo watatakiwa wawe makini, hasa wale walioitwa kwa jina la Bwana, namna ya kutembea na Bwana wao katika kipindi kama hiki. Ile mizaa ya kiroho lazima uwe mbali nayo kwa wakati huu. Wakristo vuguvugu watapata shida sana. Kama umeamua kuwa moto uwe moto, kama umeamua kuwa baridi uwe baridi, usikae hapo katikati. Bwana akikutapika kipindi hiki utapata shida sana. Maana kwenye Ufunuo wa Yohana anasema ukiwa vuguvugu Bwana atakutapika utoke katika kinywa chake. Ufunuo wa Yohana 3 sura mstari ule wa 10. Ufunuo wa Yohana 3 mstari ule wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Kuwajaribu wote wakao juu ya nchi. Maana yake ni jaribu ambalo litakumba karibu kila mahali. Ni jambo ambalo litatikisa karibu kila mahali. Wote wakao juu ya nchi. Hakuna mahali ambapo hapatatikiswa. Ukiona jaribu limekumba ulimwengu wote au jambo limekumba ulimwengu wote, basi hilo jambo ndani yake limebeba mkono wa Mungu. Kuna saa Mungu ananyosha kidole chake kwa dunia kuionya dunia. Na hali inayoendelea duniani ya corona ni kidole cha Mungu kimeionya dunia. Na dunia isipoonyeka itakumbana na mengine mazito kuliko haya. Mwisho wa corona sio mwisho wa Mungu kunyoosha kidole. Mengine bado yatakuja yenye kutikisa sana. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo, utakuta kwa kipindi hiki kuna mambo yanatembea kwa kufululiza. Kwenye nchi zingine wakati corona ikiendelea, kuna wadudu wa hatari wamepita na wamekula mazao, wamekula kila kinachoweza kuliwa. Na sio mbali, ni nchi tu zilizo jirani, na hali huko sio nzuri sana kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo. Mungu wetu asifiwe. Na ukisoma Amos 7 utakuta Mungu anapokasirika, moja ya kitu anachoachilia ni wadudu waharibifu. Kipindi cha Amos Bwana aliruhusu nzige waipige Israeli kama fimbo ya Mungu. Tukuzwe Mungu, Amos alisimama akambembeleza Mungu na Mungu akagairi, wale nzige hawakutokea. Kama umefuatilia, kuna nchi moja imekumbwa na kimbunga kinaitwa Amphan. Nani amesikia hizo habari?
Shida watu wengi mnaishi kama mnaishi kwenye kisiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikae na kichwa ambacho hakina taarifa. Information ni ya muhimu. Mimi hakuna kitu niko nacho makini kama taarifa iliyoko duniani, ili ni compare na kile Mungu wangu ameongea kwenye Biblia. Kwa sababu sitajua tuko wapi. Unaweza tu ukasoma Biblia kama una taarifa zozote nini kinaendelea, huwezi jua uko wapi. Kazi ya matukio ni kukufanya ujue uko wapi kulingana na unabii wa kibiblia. Kile unabii ulichosema pamefikia wapi, ili moyo wako uzidi kuchangamka kuliko ulipo. Ukisoma kitabu cha Luka utakuta Biblia inazungumza juu ya Mungu katika siku za mwisho. Moja ya vitu ambavyo Bwana alizungumza ni tauni, vimbunga, matetemeko. Hii imeitwa Amphan. Kilichopita sijui kiliitwa Katarina, sijui kiliitwa tsunami. Hii yote ni Mungu anaujaribu ulimwengu. Ni saa ya ulimwengu kujaribiwa. Hatujui hapo mbele atajaribu ulimwengu na kitu gani kingine. Lakini tuna neema wale walioitwa kwa jina la Bwana, wanaoishi kwa neno la Bwana, ambao wanamwangalia Bwana na uso wao ni kwa Bwana. Mungu atawalinda katika kipindi chochote kitakachokuwepo duniani. Mungu wetu asifiwe. Hiyo ndio faraja ya familia ya Mungu duniani, kwamba haitaharibiwa na uharibifu uliopo. Ila sasa ili tusiharibiwe, sio tu kwa sababu tunaitwa wanafamilia, lazima kama familia tujue nini cha kufanya ili tuweze kunusurika na yaliyopo. Ninaongea na mtu mmoja. Okay. Karibu. Wakati wa hali mbaya yoyote inapotokea duniani, inapotokea kwako mwenyewe, inapotokea katika familia, inapotokea katika jamii yoyote, moja ya mahali pa msingi sana ili kupata majawabu ni kukimbilia miguuni pa Mungu. Haijawahi tokea mtu akapona na hasira ya Mungu kabla hajakimbilia miguuni pa Mungu. Saa Mungu amenyoosha kidole duniani, wanaopona ni wale ambao wanajua namna ya kukaribia mbele za Bwana, namna ya kumkimbilia Bwana. Wanaomkimbilia Bwana huwa wanafichwa na Bwana katika hali itakayokuwa inaendelea kwa wakati huo, na Mungu huwaweka salama wakati wote. Bwana asifiwe. Ukisikia Mungu anaongea, kuna kitu Mungu anafuatilia. Mungu anaona kuliko wewe, Mungu anajua kuliko wewe. Mipango, mikakati inayoendelea Mungu anaiona kuliko mwanadamu anavyoiona. Ukisikia madhabahu imeongea, be careful. Mungu hana mahali pengine pa kuongelea sana isipokuwa madhabahuni. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati mambo yametaka kuharibika, mahali pekee pa kupona ni kumkimbilia Bwana. Kumkimbilia Bwana kibiblia imeainishwa kama kumtafuta Bwana, imeainishwa kama kumngoja Bwana, na yote hiyo kwenye bracket ni kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 57. Nikisema kumkimbilia Bwana maana yake ni kuomba, maana yake ni kumtafuta Bwana. Naongea juu ya umuhimu wa maombi Na kipindi kigumu. Kipindi kigumu, mlango wa kutokea ni kukaa na Bwana. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipoona kipindi kigumu cha msalaba mbele yake, alienda kwenye maombi na akaomba kwa viwango ambavyo hajawahi kuomba tangu aanze kuomba. Na akawaambia wanafunzi wake, hiki ni kipindi cha kuomba. Na waliposhindwa kuomba, kile kipindi pia kiliwashinda. Sa hali ikibadilika, usipotembea na hiyo hali katika ulimwengu wa roho vizuri, hiyo hali inaweza ikakupeleka pabaya. Bwana wa Mungu, kuna mtu ninaongea naye. Mungu anatarajia aone watoto wake wakiwa mbele zake, wakinyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Vinginevyo wanaona familia yake iko iko tu. Watu wengi bado kuomba ni viwango vile vile, bado wanaomba kwa level ya kawaida. Nia zao hazijabadilika katika Bwana. Vitu vingine vinatuandaa ili tuwe kwenye level ya juu zaidi kiroho. Amen. Familia ya Nayothi, kuna mtu ninaongea naye. Zaburi ya 57 mstari wa kwanza. Tunapomkimbilia Bwana tunakuwa salama katika uwepo wake. Hakuna kitu badala ya uwepo wa Mungu, wana wa Mungu. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna kila kitu kinachotuhusu, ni pamoja na usalama wetu. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Ndani ya uwepo wa Mungu ndiko kuliko na nguvu za Mungu. Anasema unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitakimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Huyu mtu yuko kwenye maombi ya rehema, amejinyenyekesha kwa Bwana, hajaainisha sana kwamba ni misiba gani ilikuwa inamkabili. Lakini huyu ni Daudi ambaye alikutana na mambo mengi, ni pamoja na hali mbaya aliyokutana nayo kutoka kwa Sauli. Anamwambia Bwana, unirehemu, unirehemu mimi mtumishi wako. Anasema nimekimbilia katika uvuli wa mbawa zako. Anasema kwa lengo la kukaa hapo mpaka misiba au misiba hii itakapopita. Unajua anaposema misiba maana yake ulikuwa kuna msiba zaidi ya mmoja. Hajasema mpaka msiba utakapopita, anasema mpaka misiba. Haleluya. Wakati unapoandamwa na mambo fulani, wakati unapoona mambo yamekusonga kila kona, ni wakati wa kwenda kina kirefu sana pamoja na Bwana. Hapo utapata mkono wa Mungu kukusaidia mpaka hicho kipindi kipite. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Unapomkimbilia Bwana, mambo mawili hutokea. Jambo la kwanza, Mungu anaweza akaondoa msiba. Jambo la pili, anaweza akakupa neema ya kutembea katika hiyo hali mpaka msiba umeisha. Maana kuna msiba mwingine hauondoki leo. Na ndio maana Paulo alifika mahali akamsihi Mungu mara tatu juu ya msiba uliokuwa kwenye mwili wake. Kitu Mungu alichomwambia, alimwambia neema yangu ya kutosha. Maana alimwambia nitakupa neema ya kutembea katika hicho kipindi mpaka kipindi hicho kimeisha. Unapomkaribia Bwana, Bwana anaangalia hili jambo ni la kukuondoa au ni la kukupa neema. Kuna jambo lingine, kama ni wakati wa hilo jambo kupita na haina namna kwamba hilo jambo halitapita hapo, utapita hapo, basi Mungu anakupa neema yake ya kukusaidia. Kuna mtu ninaongea naye. Ukiona umekata tamaa wakati wa jambo lolote linapokupata, ukiona umekata tamaa, umechanganyikiwa katikati ya misiba, shida sio msiba, shida ni umbali ulioko kati yako na Mungu. Siku yoyote mwanadamu anapokaa mbali na Mungu, misiba huwa inamchanganya. Wengine katikati ya misiba huwa wanapata neema, hata ukiwaangalia huwezi jua misiba yao.
Ninaongea na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, misiba isikuondoe kwa Bwana, misiba ikusogeze karibu na Bwana. Kwa kadri unavyoona mambo yanabana, ndio wakati mzuri wa kumsogelea Bwana. Mkimbilie Bwana. Nakwambia ukweli, hiyo misiba itapita. Hakuna msiba ambao umeandikiwa mwanadamu wa milele. Lakini msiba wowote mlango ni Mungu. Mfanye Bwana kuwa kimbilio lako. Haleluya. Na wakati ukimkimbilia Bwana, acha kujihesabia haki. Ingia mbele za Bwana kwa rehema. Mwambie Mungu, sijui nini kinaendelea, lakini naomba rehema juu ya hili. Daudi alikuwa ni mtu wa kujinyenyekesha kwa Bwana kwa rehema wakati wote. Na wakati mwingine alikuwa anamwambia Mungu, mimi ni mwanadamu. Wakati mwingine alikuwa anamwambia nikague, angalia kama kuna njia iletayo majuto. Anamwambia Mungu, niokoe, niponye na mambo ya siri. Nitakase na mambo ya siri. Kuna mtu ninaongea naye. Unapoenda mbele za Bwana kwa rehema, mkono wa Mungu unyoshwa haraka zaidi kuliko wakati unapoenda ukiwa unajihesabia haki kama Farisayo. Nafikiri kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Mkimbilie Bwana wakati wa misiba. Mkimbilie Bwana wakati wa changamoto. Ni mlango mwepesi wa kutokea kwenye misiba ya aina yoyote ile. Haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Msiba ukikupata, jawabu la kwanza liwe ni Bwana. Kimbilia kwenye uvuli wake. Uvuli wake Bwana atakufunika na utakuwa salama wakati huo. Nimeongea na mtu mmoja. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Wakati wa hali mbaya hakuna badala ya maombi. Hakuna badala ya nini? Ya maombi. Maombi ni link inayokuunganisha na Mungu kwa ajili ya kuingilia kati mazingira yanayokuhusu. Mungu haingilii kati mazingira kwa sababu mazingira yapo. Mungu anaingilia kati kwa sababu link ipo, maombi yapo. Amen. Mungu wetu atukuzwe. Hebu Mungu aamshe roho ya maombi ndani yetu. Tuache kuomba kawaida. Mkristo kwa wakati huu ukiomba chini ya lisali moja, kuna mambo utaweza kuvuka. Kiwango cha chini kabisa cha Mkristo kuomba ni lisali moja. Hiyo unaombea nyumbani au mahali pengine popote. Lisali moja sio maximum, ni minimum. Yesu alisema hamkuweza kuomba angalau. Unajua angalau maana yake minimum. Angalau. Unakuta mtu amesongwa na mambo kila mahali amesongwa, halafu anaomba dakika 15 anasema nimemwachia Bwana. Bwana naye atakuachia wewe. Kuna mtu ninaomba naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huwa kuna kiwango cha maombi yakitosheleza ndipo Mungu hushughulika na jambo. Maombi yasipotosheleza jambo linaweza likaendelea kubaki. Ninaongea na mtu mmoja. Kama huwa hakuna kiwango fulani kinapimwa mbinguni kwa ajili ya Mungu kutatua tatizo, Mungu asingetuita kwa muda mrefu kuomba ili kuondoa tatizo. Elewa, Mungu anaelewa tatizo kabla halijaja. Kwa nini ukae muda wa kufunga na kuomba? Saa nyingine Mungu anakuita siku 7, saa nyingine Mungu anakuita siku 21, saa nyingine Mungu anakuita siku 40 ili kutatua jambo lililopo. Siku 40 za nini wakati Mungu anajua kila kitu na ana uwezo na kila kitu? Kuna kiwango cha maombi kisipotosheleza, Mungu hashughuliki na jambo duniani. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Tuache kumdipu Mungu, tumtafute Mungu.
Amen. Zaburi ya 32 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Maombi ya kina ni kinga saa ya mabaya. Mambo yanapotaka kuja, unapoomba kabla, yale maombi yanasimama kati yako na lile jambo kama ukuta. Anaposema maji makuu yafurikapo, ni yale mambo yanayotokea ambayo huwa yanasukumwa na ulimwengu wa giza. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12. Kuna mtu ninaongea naye. Sikiliza nikwambie, mabaya hayataka yaishe duniani. Maadamu yule mbaya yupo duniani, mabaya yataendelea kuwepo. Lakini mabaya hayatamfikia yule anayemtafuta Bwana kwa kina. Na yakimfikia maana yake yameruhusiwa. Ukiona mabaya yamekupata na uko karibu na Bwana, hiyo ni test imeruhusiwa. Huo ni mtihani wa kimungu tu umeruhusiwa kupata. Lakini shetani kufaulu sana kwa mtu anayemtafuta Bwana kwa kweli ni ngumu mno. Kwa sababu kiwango tunamtafuta Bwana ndicho kiwango cha ulinzi wa Bwana huko kwetu. Anasema maji makuu yafurikapo. Ufunuo wa Yohana 12:13. Familia ya Mungu ina vita wakati wote. Lakini kuna mambo sasa mengine ambayo ni Mungu anayaachilia kwa ajili ya kujaribu ulimwengu. Na wakati akiujaribu ulimwengu anataka kuinusuru familia yake. Lakini anusuru kila mtu, atamnusuru yule tu mwenye uwezo wa kukimbilia miguuni pake. Mwanangu, zidisha kiwango cha kuomba. Ninaongea na mtu mmoja. Zidisha muda wako wa maombi na Bwana. Acha kuomba kaburini utalala sana. Acha kulala. Msalimie mwenzako mwambie kaburini utalala sana. Kwani hujui kuwa kufa katika Bwana ni kulala? Wakati ukiwa hai uwe macho sana kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu kuna kipindi cha kulala sana mpaka uje uamshwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninaongea na mtu mmoja. Unakuta watoto wanaingia kitandani saa 2 na mtu mzima anaingia kitandani saa 2. Yupi ni yupi? Haleluya. Hivi ninaongea na mtu aliyeokoka mahali hapa. Adui huwa anaachilia majaribu kama maji. Ndio maana Biblia inasema wala maji mengi hayatakugarikisha. Kuna saa adui huwa anaachilia mambo kama maji. Lakini kuna saa Mungu mwenyewe pia huachilia. Na hayo yote mawili, atakayeokoka ni yule anayemkimbilia Bwana. Liwe ni Bwana ameruhusu, liwe ni jaribu shetani ameleta, bado jawabu ni moja, ni kukaa miguuni pa Mungu. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Anasema na joka yule alipoona ya kwamba ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo, kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Mbali na nyoka huyo, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ikafunua kinywa chake, akaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Nachotaka nikuonyeshe ni ule mstari wa Zaburi ya 32 mstari wa 6 kwamba maji makuu yafurikapo hayatakufikia wewe. Nani anatoa hayo maji? Sema yuko joka atoaye maji. Tunaona joka hapo likitapika maji. Na unajua, ngoja nikwambie nyie wakina mama kaeni macho sana. Shetani ana usongo na nyie. Watu wengi hawajui. Kemea pepo mahali popote.
Katika watakaolipuka mapepo, wanawake, wanaume wakiwa watatu, wanawake watakuwa 10. Sijaanza kumtumikia Mungu leo. Kuna mtu ninaongea naye. Maana kisasi hakikuwekwa kwa mwanaume, kisasi kiliwekwa kwa mwanamke. Kuna mtu ninaongea naye. Anasema nimeweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Nani aliweka uadui? Mwanamke. Huyu joka alipotapika maji, alitapika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanamke na mwanae. Juzi Mungu akanionyesha agenda ambayo imewekwa kwa watoto wa kiume. Wakaanzia umri wa kuanzia miaka kama 5 kuendelea mpaka hapo 17. Mpango ambao wameweka kuzimu, mpango mkakati wa kufuatilia watoto wa kiume, uzao wa mwanamke. Tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Hichi kizazi shetani atakitumbukiza mahali pa uovu sana. Zilikuwa roho za uovu zilikuwa zinasukumwa kwa hao watoto. Zingine zilikuwa zinawaingia wakiwa wadogo sana. Ghafla mtoto akifika age fulani huwezi ongea naye akakuelewa. Kumbe hilo uovu ulimwandaa tangu. Wewe unauona umechanua sasa, kumbe uliingia muda mrefu. Kule ndani umekomaa. Na roho ya ukahaba ikawa imetumwa sana kwa watoto wa kike. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nachotaka nikuonyeshe, kuna wakati adui anaachilia vita kwa ajili ya kumkabili mtu. Na namna ya kujikinga na yale maji anayoyatapika ni kiwango unamsogelea Bwana. Unapomsogelea Bwana kule kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anajenga ukuta. Yale maji yanagonga ukuta, wewe unakuwa salama huku. Kuna mtu ninaongea naye. Ukishaona kwenye ulimwengu wa roho vita ipo, hebu jipange kwa Bwana vizuri kabla vita haijatokea kwenye damu na nyama. Maana ikitokea kwenye damu na nyama inaweza ikakuathiri mpaka ikutoke, itakuwa imekusogeza mahali. Lakini heri kuikinga kule kwenye ulimwengu wa roho. Na namna ya kukinga ni maombi, na namna ya kuondoa kama imeingia pia ni maombi. Kanisa tuache kulala, tuamke kimaombi. Hebu kama naongea na mtu mmoja apunge mkono mahali pale alipo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Roho ya maombi na ikukamate. Mungu akukamate kiasi ambacho uko kama vile unaendeshwa na kitu ambacho unashindwa kujizuia. Haleluya. Sefania sura ya 2 mstari wa 3. Ni wakati wa kanisa kuamka. Kuzimu saa hii na mikakati mingi sana imeweka. Na mikakati ya kuzimu inafanikiwa sana, maana kanisa limelala kwa kiwango kikubwa. Wewe nikwambie kitu ambacho hujui. Wakati kanisa limelala, uwanja wa shetani huwa mkubwa sana. Wakati wa kanisa limeamka, uwanja wa shetani huwa mdogo. Ukiona adui anatamba, maana yake kanisa limempa nafasi. Watu pekee wenye uwezo wa kumwambia shetani nyamaza akanyamaza ni kanisa. Mungu asifiwe. Haleluya. Sefania sura ya 2. Kimbilie Bwana mpaka misiba itakapopita. Wakati wa misiba ni wakati wa kukaa karibu na Bwana. Ukikaa karibu na Bwana kuna mambo ambayo Mungu anaanza kuongea na wewe juu ya ile misiba iliyopo. Lakini hata asipoongea kuna kinga anakupa bila kukuambia kwamba amekupa hiyo kinga. Haleluya.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni tabia ya Mungu kuhusika tu na kitu kinachoombewa. Sema ni tabia ya Mungu kuhusika tu na kitu kinachoombewa. Hiyo ni kanuni Mungu amejiwekea, kwamba kitu kisichoombewa Mungu hahusiki nacho huku duniani. Kinachoombewa sana anahusika nacho sana. Na ndio maana saa Mungu anapotaka kuhusika na mtu atamsukuma sana kuomba au atamuinulia watu kumwombea. Lengo ni ili Mungu aweze kuhusiana na huyo mtu. Mpendwa, hakuna mahusiano kati ya Mungu na dunia bila maombi. Wala hakuna mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu bila maombi. Unaweza ukawa mwana wa Mungu lakini mahusiano ni kitu kingine. Kimbilia Bwana, kaa karibu na Bwana, tafuta uso wake kwa bidii. Anasema mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mzitendao hukumu zake. Tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Unapomtafuta Bwana, hata kama Mungu amekasirika namna gani, anakutenga katika ile hasira yake. Unafichwa na yale matokeo yatakayokuwepo. Ninaongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja. Kumkimbilia Bwana ni muhimu sana wakati dhiki zimejitokeza, wakati misiba imejitokeza, wakati Mungu amekasirika. Nimekwambia shetani akiachilia jambo, pona yako ni maombi. Mungu akiachilia hasira yake, pona yako ni maombi. Ili Mungu akufiche na hasira yake, lazima umtafute. Kwa lugha nyingine, wakati wa hasira ya Mungu na hakuna anayemtafuta, hata kama ameitwa kwa jina la Bwana anaweza akakumbwa na hasira. Daudi alijifunza kumkimbilia Bwana na alikuwa salama wakati wote. Hakuna mtu alipita pagumu kama Daudi. Mpaka akamwambia Yonathani, kuna hatua moja tu kati yangu na mauti. Wewe mtu anakuita, anakuambia njoo ikulu umuimbie, unaanza kupiga gitaa ili uimbe, anapiga kinanda ili aimbe, alafu kumbe mtu ameweka mkuki hapo pembeni. Sasa umesimama umejimwaga, unaona mtu anachukua mkuki anakupiga nao. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Kijana mdogo tu ametoka machungani, anatafutwa na serikali ya nchi. Ndio maana alimwambia Bwana, nimekukimbilia mpaka hii misiba itakapopita. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja. Faida ya pili ya kumkimbilia Bwana au kuomba au kumtafuta Bwana. Nimekwambia yote hayo ni neno moja. Kuomba, kumtafuta Bwana, kumkimbilia Bwana ni maneno yale yale yanayoleta maana ya kukaa mbele za Bwana. Mungu wetu asifiwe. Unapokaa na Bwana sana, Mungu hukupa uelewa wa mambo kwa jinsi ya kiungu. Na ndio maana usiishi kwa kubahatisha wakati Mungu yupo. Amen. Usiishi kwa kubahatisha wakati Mungu yupo. Kumtafuta Bwana hukuza uelewa. Mtu yeyote anayemtafuta Bwana sana hana uelewa wa kawaida. Ana uelewa ulio na upeo wa kiungu. Utazama vitu kwa jicho la kiungu. Ufanya vitu kwa namna ya kiungu. Mungu wetu asifiwe. Ufunuo huongezeka kwa kadri tunavyomkimbilia Bwana. Kukaa na Bwana muda mrefu hukuza sauti ya Bwana ndani yako na hukuza maono ya Mungu ndani yako. Kiwango cha kuona na kusikia hukuzwa sana wakati mtu akimtafuta Bwana. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 28 mstari wa 5. Haleluya. Hebu Mungu aweke roho ya maombi. Mungu akupe neema ya kuwa mtu ambaye hutulii. Usiku unaomba, ukiwa unatembea unaomba, ukiwa umekaa unaomba, ukiwa mama unapika unaomba. Kuna namna ya kuomba katika masaa yote. Biblia inasema tukikesha tukiomba kila wakati katika nini? Katika roho. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kuomba katika roho ndicho kiwango ambacho unaweza ukaomba masaa yote. Kwa hiyo nikwambie, kwa mtu wa Mungu kila saa ni saa ya maombi. Kuna watu ambao wanasubiri muda maalum wa kuomba. Kwa mtu wa Mungu madhabahu iko ndani. Kila saa unaweza ukawa connected na Mungu. Haleluya. Haujui kwamba moyo wako ni room ya maombi. Sisi ni hekalu la Bwana. Na moyo wako ndio madhabahu, ndio room ambayo Mungu anaitumia kuhusiana naye. Saa yoyote unaweza ukahusiana na Bwana. Sio lazima uwe nyumbani, sio lazima uwe kanisani. Popote utakapokuwa Bwana yupo, husiana naye. Kwa kadri unavyohusiana na Bwana popote, Mungu anakuwa karibu na wewe na ni rahisi sana kuisikia sauti yake popote. Haleluya. Naongea na mtu nafikiri. Hebu sana Bwana nisaidie kuomba. Sema tena Bwana nisaidie kuomba. Sema tena Bwana nipe roho ya neema na maombi. Uvivu wa kuomba ni moja ya jambo hatari sana ukiwa mwana wa Mungu. Methali sura ya 28 mstari wa 5. Watu wabaya hawaelewi na hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote. Sema wamtafutao Bwana huelewa na mambo mangapi? Huelewa na mambo mangapi? Unapomtafuta Bwana, Mungu anakuza viwango vya ufahamu wako katika kuyaelewa mambo. Kuna knowledge ya kiroho inayokuja juu yako inayokupa ufahamu wa tofauti wakati ukimtafuta Bwana. Macho yako ya ndani yanatiwa nuru sana kuona vitu kwa jinsi ambavyo watu wengine hawavioni kwa wakati ukimtafuta Bwana. Haleluya. Na ndio maana nimekuambia wakati wa mabaya sio wakati wa wewe kuogopa, sio wakati wa wewe kuwa na hofu, ni wakati wa kumtafuta Bwana ili Bwana akupe uelewa wa nini cha kufanya wakati wa mabaya. Zaburi ya 34 mstari wa 4 na wa 5. Unapomkimbilia Bwana, kuna nuru ya Bwana inayokuangaza. Macho yako ya ndani yanatiwa nuru. Ufahamu wako unakuzwa katika Mungu. Unakutana na upeo ambao ni tofauti. Amen. Zaburi ya 34 mstari wa 4 wa 5. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Ukiona una roho ya hofu, tafute sana Bwana. Unajua hofu ni roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba hatukupewa roho ya woga kwenye kitabu kile cha Timotheo. Hofu ni roho. Na hofu saa nyingine ni ishara kwamba kuna kitu shetani anataka kufanya.
Omba mpaka hofu imeondoka. Hofu ikiondoka na kile kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaondoka. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Sikiliza nikwambie, kabla jambo halijakupata huwa alamu ya hofu inakuja kwanza. Ukishapata hofu tu zama kwenye maombi. Ukimtafuta Bwana hofu inaondoka. Na hofu ikiondoka ni kwamba Mungu anakupa picha kwamba kile kitu kilichokuwa kinakutafuta Mungu ameshakimaliza. Iwe ni hofu ya mauti, iwe ni hofu ya kitu kingine chochote. Unaposikia tu alamu ya hofu, ingia maombi. Kuna saa mtu anakuwa na hofu mpaka anaogopa hata kupanda magari. Na hata saa nyingine unasema mimi sijui hiyo hofu inatoka wapi. Hofu ni kiashiria kwamba ulimwengu mwingine unakutafuta. Lakini kaa kwa Bwana. Bwana atakuponya na hofu yote. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Unapokaa na Bwana, hofu inaondoka, roho ya ujasiri, roho ya imani inaumbika ndani yako. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu. Mstari wa 5, wakamwelekea Bwana macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Wakamwelekea Bwana, nini kikafanyika? Macho yao yakatiwa nuru. Kwa lugha nyingine, mtu anakuwa gizani mpaka amekutana na nuru ya Bwana. Unapokaa na Bwana, macho yako yanatiwa nuru. Unaanza kuona vitu kwa jicho la kiungu. Unaanza kutambua vitu kwa jicho la kiungu. Unaanza kufanya vitu kwa namna ya kiungu. Wamtafutao Bwana huelewa na yote. Kwa nini? Macho yao huwa yanatiwa nuru. Wakati wengine wakiona hivi, wao wanaona kitu kingine. Ndio maana wale wapelelezi 12, wawili waliona kwa jicho la Mungu, 10 wakaona kwa macho yao. Waliona kwa macho yao walivunjika moyo. Waliona kwa macho ya Mungu walikuwa majasiri kama simba. Na wakasema Mungu atatia ile nchi mikononi mwetu, kama Mungu ameturidhia ile nchi ni itakuwa ya kwetu. Na wale tunaowaona kule ndani, macho yetu yametoa nuru kwamba wale ni chakula chetu. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna watu wakati wengine wakivunjika moyo, katikati ya wengine wananyanyuka wakiwa majasiri kama simba. Ukiona una hofu, hujakutana na kitu ambacho Mungu alitaka ukutane nacho. Ukiona unaogopa, bado jicho la Mungu halijakuelekeza vile anavyoona. Ona kwa jicho la Mungu na utakuwa na ujasiri katika jambo lolote lile, na utaogopa hali yoyote itakayokuwepo. Hata kama wanadamu wote wanaogopa, utabaki mwenyewe umesimama ukisema Mungu atanitetea hata katika hili. Ninaongea na mtu mmoja. Sasa dunia ina kizunguzungu sana cha kiuchumi. Na sio dunia, na sio taifa moja, mpaka mataifa makubwa sasa hii yanaongelea juu ya kuathirika kiuchumi. Nilikuwa nasikiliza Marekani, Amerika imepoteza ajira ya watu 39,000. Kumbuka ni hii miezi michache. 39,000 inaelekea 40, watu hawana ajira. Watu ambao walikuwa wanajitegemea sasa hivi wanaunga foleni, wanaenda kupokea chakula. Kumbuka ndio nchi, ndio taifa kubwa duniani kiuchumi. Ukiona maziwa makubwa yanakauka, chemichemi ziko taabuni. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Lakini katika hali yoyote itakayokuwepo, wenye haki kuna namna Mungu anatembea nao. Na ndio maana moyo wako uchangamke katika Bwana. Unajua, usisubiri mpaka mambo yamebana shingoni ndio unamtafuta Bwana. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Muite maadamu yu karibu, ili Mungu akuandae kwa kipindi kijacho. Unajua watu wengi huwa wanasubiri mpaka mambo yametight ndio wanamtafuta Bwana. Kwa nini kumtafuta Bwana kabla? Sikiza nikwambie, wakati mambo yamekubana, moyo huo umechoka kiasi ambacho huwezi kuomba kwa viwango. Jiwekee akiba wakati bado mambo yako salama. Wakati mambo hayajabana ndio wakati wa kuomba, ili ujiwekee akiba kwa mambo yajayo. Na Mungu naye atakuwa amekuprotect kwa mambo yajayo. Sana sana atakutia nuru macho yako uone nini cha kufanya kwa wakati huo utakaokuwa unakuja.
Ndio maana Biblia inasema niulize kwa habari ya mambo yajayo. Kwa nini Mungu hataki tuwe gizani kwa wakati ujao? Anataka macho yetu yaone kwa wakati ujao. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri hapa. Salimia mwenzako, mwambie unapokaa na Bwana, mwambie Mungu anayawasha macho yako kuona wakati ujao. Unajua unaweza ukaona pana amani na salama, lakini Biblia inasema wasemapo pana amani na salama, panaweza pakatokea uharibifu wa ghafla. Lakini unajua sisi hatuwezi kukumbwa na uharibifu wa ghafla, maana tunaye yule anayejua wakati ujao, na anaweza akazungumza juu ya wakati ujao. Kama alimwambia Farao juu ya wakati ujao miaka 7 mbele, Mungu anaweza akakwambia juu ya miaka 10 mbele, anaweza akakwambia juu ya miaka 5 mbele, na akakuandaa hapa kwa ajili ya miaka 5 mbele. Wakati wengine wakichanganyikiwa na hiyo miaka 5, wewe unamsifu Bwana, wewe una enjoy, unanena kwa lugha, wewe unamwambia Bwana jina lako litukuzwe, wewe ambaye umemnusuru mtumishi wako na nyakati hizi na ukanifunulia mapema kwamba wakati huu utakuweje. Sisi ni watu wa tofauti sana duniani. Hebu mwambie mwenzako, mwambie wewe ni mtu wa tofauti sana duniani. Utakuwa tu wa kawaida pale utakapojiweka wa kawaida. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie lazima uone vitu kwa jicho la kinabii. Na jicho la kinabii huwa linatiwa nuru sana wakati wa maombi. Wewe nikwambie, hata kama mtu ni nabii na hana muda wa kukaa na Bwana, ataona kawaida kama wengine. Mungu hafunui macho sana kwa sababu mtu ni nabii. Mungu anafunua macho sana kwa sababu mtu ni nabii na anamtafuta Bwana. Na ndio maana siri nyingi za manabii ni kukaa na Bwana. Tafuta nabii yote asiyekaa na Bwana. Ukikuta mtu ni nabii na hakai na Bwana, huyo ni nabii fake. Yeremia ni nabii, Mungu anamwambia niite nitakuonyesha. Maana yake pamoja na kuwa nabii, kaa miguuni pangu ndio niweze kuwasha macho yako ya kinabii yaone. Ninaongea na mtu mmoja. Ngoja, unapokaa na Bwana sana unakuwa wa kinabii hata kama usio nabii. Unajua katika Agano Jipya Mungu anaongea na kila mtu kwa sasa. Kwa hiyo wakati unavyolipa gharama kubwa ya kukaa na Bwana, Mungu anakufanya wa kinabii. Hata kama alikuwa hajakuweka kwenye nafasi ya nabii, unakuwa wa kinabii. Unaanza kuona mambo kama nabii, unaanza kuongea mambo kama nabii. Kwa nini? Macho yako yametiwa nuru. Ninaongea na mtu mmoja. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Siri za Mungu ziko wazi sana kwa wale wanaomtafuta Bwana. Zaburi 25:14 anasema siri za Bwana ziko kwa wale wamchao. Unapokuwa mbele za Bwana unakuwa wakili wa siri zake. Mungu anakuamini kwa siri zake kwa kiwango unacholipa gharama cha kumtafuta. Kuna watu wamerudi nyuma sana na kuwa wa kawaida sana. Hii ni kwa sababu wana wa Mungu wanafikiri wanaweza wakaishi bila Mungu. Na wengine wanaona kumtafuta Mungu ni upuzi. Utajua faida ya kumtafuta Bwana saa umewekwa kwenye kona. Haleluya. Mungu asifiwe. Okay. Jambo la tatu na la mwisho. Unapomtafuta Bwana unapewa kuishi maisha ya kiungu ukiwa duniani. Kuna aina ya maisha Mungu huachilia kwa wale wamtafutao. Kuna aina ya maisha Mungu huachilia kwa wale wamtafutao. Nikwambie ukweli. Huwezi tofautisha maisha na kumpata Bwana. Hivi naongea na mtu mmoja. Sema siwezi kutofautisha maisha na kumpata Bwana. Kimungu huwezi pata maisha ya Mungu kabla hujampata Mungu. Kuna maisha ambayo Mungu anayo kwa ajili ya watu wake na kuna maisha watu wanayo kwa ajili yao wenyewe. Ili uweze kuishi maisha ya Mungu, lazima kwanza umpate Mungu. Wakati unapompata Mungu, Mungu huanza kukubadilishia aina ya maisha kufanana na yale aliyokuwekea duniani. Kila mtu kuna maisha Mungu amemwekea duniani. Nakwambia ukweli, kila mtu, sema kila mtu aliyeokoka kuna maisha Mungu amemwekea duniani. Hakuna baba asiye mpango na mwanafamilia. Na ngoja nikwambie ukweli, hata kama baba ana watoto 10, wote ameshapanga maisha yao. Nakwambia familia ya Bwana iliyoko duniani, hata kama tuko bilioni ngapi, Mungu kila mmoja amemwandalia maisha yake. Maisha yako hayawezi kufanana na ya kwangu. Kila mmoja Mungu amemwandalia aina fulani ya maisha. Kuyapata hayo maisha ni kumpata kwanza Bwana. Amen. Amos sura ya 5. Alaraboseti. Usikubali ratiba zako ziibiwe na adui kwa kitu kisicho maana. Wekeza kwenye kitu kilicho maana. Na mojawapo ya kitu cha maana sana ni kukaa na Bwana. Watu wengine wana ratiba ya vitu vya kawaida kabisa. Ondoa vitu vya kawaida kwenye maisha yako ili uweke vitu vya muhimu katika maisha yako. Hakuta mtu anakuambia, hebu ngoja niende nikamsalimie fulani. Huu muda wa kumsalimia fulani, sijakwambia usisalimie watu. Lakini unajua unaweza kuenda kwa fulani mkakaa masaa matatu. Mnaongea nini masaa matatu? Hayo masaa matatu ungeongea na Bwana, ungetoka na ufunuo wa aina gani? Mbeno mimi kukaa na mtu nusu saa inanipa shida. Ni kwa sababu tu nimeshakuwa mchungaji. Kama kuna kitu huwa kinanisumbua ni kupoteza muda. Naweza nikamaliza miezi mitatu sijaenda mjini. Naenda mjini si kwa sababu nataka kutembea, naenda mjini kwa sababu kuna kitu maalum cha kwenda kufanya. Huwa naangalia hivi lisaa lizima ambalo ningeenda mjini, nini cha kiroho ambacho ningeweza kufanya kwa ajili ya Bwana? Ningesoma vitabu vingapi? Ningekaa maombi niombe kwa namna, kwa kitu gani ambacho labda ningeweza kuvuka nikiomba? Wana wa Mungu, Biblia inasema tuukomboe wakati. Maisha yamejengwa kwenye wakati. Lisali moja likipotea bure, utalifidia lini? Elewa umri wako umepangwa kwenye siku. Dunia huwa haiishi, wewe ndio unaisha. Dunia haizeeki, wewe ndio unazeeka. Fanya vitu wakati una nguvu za kufanya. Mungu akikupa muda utumie vizuri. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie acha kucheza na muda. Tumia muda kwa ajili ya Bwana. Amina. Tumia muda kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Na nikwambia ukweli, muda ambao utakao ujutie ni muda uliouwekeza kwa Bwana. Utakao ujutie muda uliompa Bwana. Muda uliompa Bwana ni wa thamani kuliko muda uliowekeza mahali pengine popote. Haleluya. Mpendo, kuna vitu hutaviona leo, lakini unawekeza muda leo. Nimejifunza hakuna namna maombi ya mwenye haki huwa yanapotea. Kuna vitu niliomba kwa Bwana miaka ninaokoka, vingine vilianza kutokea kuanzia miaka 5 iliyopita. Ni miaka zaidi ya 20 tangu nianze kuomba hayo mambo. Mungu aliyahifadhi kwa nyakati na majira. Ndio maana Habakuki alipokuwa akimlilia Bwana, Bwana akamwambia andika hii njozi. Haya mambo uliyoyaomba yanasubiri wakati ulioamriwa. Hii ndoto haitasema uongo. Hakuna muda unaowekeza kwa Bwana unaupoteza.
Kila ukiweka muda kwa Bwana unawekeza, ukiweka kwa Bwana unawekeza. Hakuna mwekezaji anayepoteza. Hisa zako zitakurudia muda sio mrefu. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Omba ili Mungu akubadilishie aina ya maisha. Amen. Wewe nikwambie, hakuna maisha yasiyohitaji gharama. Kila maisha yanadai nini? Hata kama ni za kimungu, hata kama ni ya kimungu, yanadai gharama ya kumtafuta. Ondoa gharama, unaondoa maisha. Sababu maisha yote yanadai gharama. Amen. Okay. Ngoja tusome kitabu hicho cha Amosi sura ya 5 mstari wa 6. Anasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Some tu mpaka hapo. Tafuteni Bwana nanyi mtafanya nini? Haleluya. Kwa lugha nyingine, kuna aina ya maisha huwezi yapata mpaka umemtafuta Bwana. Kuna maisha yanayoambatana na kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana huachilia aina fulani ya maisha kwa mtu. Kuna maisha Mungu hawezi kukupatia mpaka umemtafuta. Wakati Mungu anapotaka kuachilia maisha fulani, atakuita miguuni pake. Halo. Okay, ngoja nikupe mifano michache dakika kama 10 kwa malizi. Nimeongea na mtu mmoja. Salimia jirani yako, mwambie mtafute Bwana nawe utaishi. Ana maana gani anaposema tumtafute Bwana maana tunaishi? Kwani hatuishi? Kama Mungu anasema wanangu, kuna maisha mimi baba yenu ninayo, lakini maisha huwa hayaji mpaka mmehusiana na mimi. Ngoja nikwambie, Mungu kukubariki ni tendo la mahusiano. Nimesemaje? Baraka ya Mungu huja kwa mahusiano. Kwa kadri unavyokuza mahusiano, kitu Mungu anachoachilia ni baraka kama zawadi. Okay. Kitabu kile cha Mithali sura ya 8. Sema baraka ni zawadi ya mahusiano. Yaani haijalishi kwako ni kubaya kiasi gani, wewe endelea kumtafuta Bwana. Hata kama umemtafuta miaka 7 na hujabadilika, endelea kutafuta. Mwana wa Mungu, sikufundisha hadithi. Nakufundisha kitu ambacho nimekiishi. Haleluya. Hakuna kitu nimekipata nje ya Bwana. Mungu atukuzwe. Kumtafuta Bwana, thawabu ni kukubariki. Baraka ni thawabu baada ya kumpata Bwana. Amen. Mithali 8:17 mpaka 21. Kubarikiwa ni tendo la zawadi ya mahusiano. Unapoanza kuhusiana na mtu, ni rahisi huyo mtu kufanya kitu kwako kwa sababu ya mahusiano. Kuna vitu vingine Mungu anaviachilia kwa sababu ya kiwango mahusiano mmefikia. Haleluya. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki na katika mapito ya hukumu. Niwaridhishe mali wale wanipendao. Wakina nani wanatakiwa kupewa mali? Wale wampendao. Sema wale wampendao. Anasema niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kanuni ya kupenda ni kumfanya nini? Sema ni kumtafuta. Mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukitaka kujua unampenda Mungu au la, angalia kiwango chako cha kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie siri. Huwezi tenganisha kupenda na kutafuta. Mtu yoyote anaanza kutafuta kitu baada ya hicho kitu kukipenda. Kile unakipenda sana, unakitafuta sana. Kile unakipenda kidogo, utakitafuta kidogo. Kutafuta ni zao la kupenda. Bidii ya kumtafuta Bwana inatafsiri kiwango unampenda Bwana. Na anasema wale wanipendao ninawaridhisha mali nipate kuzijaza hazina zao. Ndio maana nimekuambia swala la kubarikiwa ni swala la mahusiano. Kiwango unampenda Bwana, zawadi ni kubarikiwa, zawadi ni kupewa mali, zawadi ni kujaziwa hazina, zawadi ni utajiri na heshima. Kuna watu wanakudharau leo, kesho watakusalimia shikamoo. Kuna mtu ninaongea naye, wewe nikwambie, usimuignore mtu anayemtafuta Bwana. Usimdharau mtu anayemtafuta Bwana. Usimpuuze mtu anayemtafuta Bwana. Kuna siku wewe utamtafuta huyo mtu. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Ngoja nikwambie, Yusufu alizaliwa katikati ya majitu makuru. Lakini ule kijana kwa asili alikuwa mcha Bwana. Na ukitaka kujua kwamba alikuwa mcha Bwana, angalia hata alipokuwa mwenyewe kule Misri alifanya nini. Alipata nafasi yote ya kufanya kitu, lakini alisema nitafanyaje dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu wangu? Maana alisema nimetunza mahusiano na Mungu tangu nikiwa kwa baba yangu, hata hapa natunza mahusiano na Mungu. Nataka nikwambie, baada ya muda ndugu zake walikuja wakainama kwake ili wale wanaokudharau sasa, endelea kumtafuta Bwana. Kuna siku watakuja watainama kwako ili wale mezani kwako. Huwezi tunza heshima ya Mungu, Mungu asikutunzie heshima. Baraka ni tendo la mahusiano. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, nitafuteni nanyi mtaishi. Maana anasema kuna baraka ninazo, kuna vitu ninavyo kwa ajili yenu, lakini hivi vitu vinatoka kimahusiano. Lipa gharama kwenye kumtafuta Bwana. Na hiyo gharama utakaa ujutie, maana kuna vitu Mungu atakutendea ambavyo vingine labda usingeweza kuvifikia maisha yako yote.